Ya wana Young Africans imemalizika.
Mshindo moja,
Niko hapa na Oruma tuzungumze namna ambavyo ameliona tamasha La wana Young Africans.
ngoja nimpige mshinda. Tamasha nafikiri tumeenjoy, sio? Tumeenjoy. Zuchu alikuwa na mtihani mkubwa sana hasa baada ya show jana ya Mbosso, lakini yani performance ya kufungia dimba inapaswa kuwa kama ile ambayo amefanya Zuchu. Yani unajua wanafanya watu wengine alafu unasubiriwa uje ufunge dimba. Vile alivyofanya Zuchu ndio inapaswa kuwa vile. Fantastic performance. Unaona, kwa hiyo in terms ya tamasha nafikiri tumeenjoy sana, tumeenjoy sana. Yeah.
Tuje dakika 90 sasa, ambayo ndo tunasema mama mzizi mama, kwa namna ambavyo kimeperform kikosi cha Young Africans dhidi ya Bandari, umeona jicho lako la kiufundi.
Yeah, unajua nilikuwa niko excited kuja kuangalia wachezaji wengi, lakini more special Celestine Ecua, Mamadou Doumbia, of course Lassine Kouma. Baada pia kuwa nimekuja kuwaona leo, nikawa najiuliza kitu kimoja, hawa wote watakuwa wanacheza kwenye timu moja?
Na?
Yani Mamadou Doumbia, Celestine Ecua,
Kuma.
Pacome Zouzoua, Clement Mzize, hao wote watakuwa wanatumika kwenye timu moja eh?
Wapo kwa wananchi tena.
Kama ni hivyo tusali tukiomba. Yani kama ni hivyo tukeshe tusali
Tukiomba.
tukiomba, manake hayo ni majaribu,
Kwa maanake una maana kama ni maafa hivi.
hayo ni majaribu. Yani timu yenye Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Mamadou
Dumbe.
Doumbia, hao wote watakuwa wanatumika kwenye timu moja. Ndugu zangu, haya ni majaribu. Yes, top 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 players, top kabisa yani. Unajua kuna siku nilimsikia Engineer Hersi akisema Yanga hii ni bora kulikoni Yanga ya msimu uliopita, kulikoni yes, ndo usajili bora kulikoni sajili zote ambazo amewahi kuzifanya.
Ndio usajili bora kuliko sajili zote ambazo ashawahi kufanya.
Unajua nilikuwa sijaelewa, lakini kwa nilichokiona leo
Umepata maana yake.
nimeanza kuelewa, sio? Na unajua siku zote timu bingwa mara nyingi huwa inapata changamoto ya kuboresha timu yake. Yaani hakuna timu ina changamoto kubwa kwenye kuimarisha timu kama timu ambayo inakuwa bingwa. Manake lazima upate wachezaji ambao wanaweza kukufanya uendelee kuwa top. Unaelewa? Baada ya kuona kikosi cha Young Africans hii leo,